Taifa Profesa Kithure Kindiki alikuwa na wakati mgumu kueleza ni vipi watu waliouawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano watapata haki. Kindiki aliyeshikilia kwamba ni watu 42 ndio waliouawa wakati wa maandamano ya Gen Z alisema kila polisi aliyefyatua risasi yake atawajibika na kubeba msalaba wake. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, Kindiki anashikilia kuwa hatajiondoa kutokana na mauaji hayo ya maandamano.
Welcome.
Alikuwa wa kwanza kuingia katika ukumbi wa kupigwa msasa bungeni Alhamisi, akirejea tena alipoanzia miezi 21 iliyopita alipoteuliwa kuchukua nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa ndani.
I, Kithure Kindiki, do swear.
Wanakamati wa kamati ya uteuzi wa bunge la taifa wakirejelea maafa ya maandamano, wakitaka kujua ni vipi watu waliouawa kwa mtutu wa bunduki watapata haki.
To what extent do you think ministerial responsibility for the brutality meted on Kenyans by security organs?
We witnessed the death of 42 Kenyans. It is now the work of the Independent Police Oversight Authority and other accountability agencies to help the country to bring to closure the issue of justice for excess use of force.
Kindiki akisimama kidete kwamba hatajiuzulu kufuatia mauaji hayo ya polisi.
The minister did not resign in the US. I don't know why the Kenyan minister must resign. And nobody asked the minister to resign, because ministers don't instruct operations, they instruct policy. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional.
Kwenye vikao hivyo vilivyochukua takriban saa 3, Kindiki pia alikuwa na kibarua kigumu kueleza mpango wa serikali wa kubadilisha vitambulisho vya kitaifa kila baada ya miaka 10, akisema hatua hiyo imechangiwa na mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni.
If you are going to have that ID last for 10 years, then you must put in place a seamless renewal process.
The ID that has expired will continue operating until you get a new one, for example. The reason for the 10-year limit is actually one reason. It's because of changes in technology.
Kindiki pia alifichua kwamba tangu apewe mikoba ya uwaziri, mali yake iliongezeka kwa shilingi milioni 150.
My wealth, which has increased from 544 million to 694 million. Much of that revenue has actually come through the revenue from my law firm, which is still active.
Profesa Abraham Kithure Kindiki sasa atakuwa anangoja kupokea ripoti kutoka kwa kamati ya uteuzi ambayo itakuwa inakamilisha shughuli zake Jumapili ijayo. Kindiki atakuwa anajua mbivu na mbichi kama atakuwa anarejea afisini kuendelea na shughuli ambazo alianza miezi 21 iliyopita. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, majengo ya Bunge, Nairobi.